Usiku wako ni usiku ambao umeuchagua kwa ajili ya kuwapa dozi mashabiki wako hapa Warehouse. Kitu gani ambacho leo wanaenda kupata as dozi katika masikio yao?
Yeah. Biashara yetu kubwa mziki mzuri. Mimi nimekuwa natambia mziki mzuri siku zote. Kwa hiyo nafikiri leo kwa sababu tuna live band, kuna content nyingi zinazoendelea kwenye stage. So watu wasubiri kwa hamu, waliokupo ndani wanaijua shughuli, waliokupo nje pia wataona matokeo. Nafikiri leo ni siku yangu, ni holiday pia kwa sababu ya watu wote kuenjoy mziki mzuri. So naenda kuwapa mziki mzuri.
Sahihi kabisa.
Yeah. Of course Harmonize pia alikuwa yupo Tanzania. Yes, japo ni bro wangu na heshimu pia. Kwa hiyo nimepita hata kwa Alikiba nilichelewa, hata post yenyewe nilipost kwa sababu ya ule pia nini nafasi inakosekana, hata kwa kina Mario pia sijapata clip zao, lakini tunawasiliana, kwa hiyo kila mtu niko sawa naye.
Yes.
Sawa.
Okay.
Jay, tumeona kuna watu wengi umeweza kuwaalika usiku wa leo, mastaa wakubwa.
Yes.
So labda kuna taarifa yoyote labda ya star ambaye umemwalika amekupa kwamba udhuru kwamba sitatokea katika wale ambao umewaalika?
Mpaka sasa kiukweli nilikuwa sipokei simu, leo nilikuwa situmii simu kwa sababu ni siku yangu, lazima nihitaji utulivu, lakini kama mtu atakuja sawa, lakini kama hatutokea kwa sababu ya udhuru pia huwezi kuzuia mipango, afya pia, mtu anaweza kaumwa, mtu anaweza kasafiri pia, mtu akapata show ghafla, mtu akapata chochote.
Sure.
So wote waliokuja nashukuru sana. Kwa wale ambao hawajapata nafasi pia nafikiri next time tuna show nyingi za kuattend, kwa hiyo nafikiri.